Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu TV, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo bimashiatillahi taala, kwa penzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumekuja tena na mada adhimu kabisa. Kwa atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana atakwenda kuipata siku ya leo, kama ilivyokuwa desturi yetu ya chaneli yetu hii kuleta adhkari, dua, tafsiri za ndoto, hotuba za Ijumaa, darasa mbalimbali za mashekhe, lakini bila kusahau na kupeana nasaha mbili tatu. Leo nakwenda kuangalia alama sita. Alama sita hizi mtu ukiwa nazo, basi wewe unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kana kwamba wewe una dhambi. Alama sita hizi ukiwa nazo, basi wewe unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kana kwamba wewe una dhambi. Zisikilize hizi alama sita, pengine huenda wakawa moja au mbili unazo, basi ujihesabu kwamba na wewe ni miongoni katika waja ambao wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisipoteze muda, twende katika alama ya mwanzo kabisa katika zile alama sita, ili nawe ushuhudie, je, alama hii mimi ninayo au sina? Na niombe kila utakayesikiliza inshallah, basi usiache komenti yako hapo chini yoyote. Je, na wewe unazo hizi alama sita? Je, katika hii sita kuna mbili au moja unayo? Acha komenti yako hapo chini na usiache kulaiki darasa hili. Alama ya kwanza kabisa ni kathrati ibtilaati. Alama ya kwanza kabisa ni mtu kuwa na wingi sana wa mitihani, yani kupata mitihani kwa wingi sana. Hizi ni alama za mja mwema, mja ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Misukosuko kuwa mingi, mitihani ya maradhi, mitihani ya maisha kuwa mingi, mitihani ya afya. Ukiona misukosuko hiyo, mitihani hiyo inakuwa sana mingi kwako, basi hii ni alama ya kwanza kwamba wewe ni miongoni katika waja wema. Kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, idha ahabba Allahu abdan ibtilaa, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja wake, basi umpa mitihani. Kwa hiyo ukiona mitihani imekuwa mingi kwako, basi ndugu yangu elewa na tambua kwamba hii ni alama ya kwanza miongoni mwa alama za watu wema au mja ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni alama ya kwanza biidhnillahi Ta'ala. Alama ya pili, alqubulu fil ardi wa mahabbati salihin. Alama ya pili ni mtu kuwa anapendwa na kukubalika na watu bila ya yeye kulazimisha au kutafuta sifa. Kupendwa na watu bila wewe kulazimisha au kutafuta sifa. Watu wakawa wanakupenda sana na kukubali sana, waja wema wakawa wanakupenda sana na kukubali sana, basi hii ni miongoni mwa alama za waja wema. Ukiona wewe katika jamii na kukubali sana, watu wanakupenda bila kulazimisha, basi fahamu kwamba hizi ni miongoni katika alama za waja wema. Mtume anasema inna Allaha idha ahabba abdan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi anapompenda mja wake, nada Jibrilu, huwa ananadi kumwambia Jibrilu, inni uhibu fulana, mimi nampenda fulani, fa uhibbahu, basi na wewe mpende. Jibrilu naye huwa anawaambia watu wa mbinguni, jamani, Allah nampenda fulani, nanyi mpendeni. Basi wao wanakupenda na wanakupenda vile vile watu wa ardhini. Kwa hiyo alama ya pili miongoni mwa alama za mtu ambaye anapendwa na Allah hata kana kwamba yeye ana dhambi, basi mojawapo ni mtu kukubalika kwa watu, kupendwa na watu. Hizi ni miongoni mwa alama za waja wema, na hapa lazima Muislamu ujitafakari, na hata wewe ambaye sio Muislamu unaotazama darasa hizi ujitafakari. Hivi kwa nini wewe watu wanakuchukia sana? Kwa nini watu hawakupendi sana? Lazima mwenyewe ujitafakari, ujichunguze, ujiangalie, ujichunguze kwanza una nini?
Kwa mtu mwenye akili lazima utafakari kwamba kwa nini watu wengi wananichukia sana, kwa nini watu wengi hawanipendi? Hebu jiulize, utajikuta mwenyewe tayari ndani yako na una kasoro. Lakini miongoni mwa alama za waja wema mojawapo ni mtu kukubalika kwa watu. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, atmaninat almutalaqati wasakinatu allati tanazzalu fi awqati shiddati. Alama ya pili, ndugu yangu Muislamu, ni mtu pale kuwa na utulivu, kuwa na utulivu, kuwa na utulivu, kuwa na utulivu pindi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupa mtihani wa shida. Yaani mtu anapopata na shida, mtu huyu anakuwa na utulivu. Atumaninatu wasakinatu allati tanazzalu fi awqati shiddati. Mtu huyu anakuwa na utulivu pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyu anapompa mtihani wa shida, basi moyo wake unatulia, anakuwa hana pupa, anakuwa hana wasiwasi, moyo wake wala hauhangaiki. Hii ni miongoni katika alama za kujua kwamba huyu ni miongoni katika vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah kampa mtihani wowote, kampa shida yoyote ile, wahangaiki na kusononeka, huwa tapitapi la, bali cha msingi anakuwa na subra, anajua huu ni mtihani wa Allah, utakuja na utaondoka. Anajua khairi mina shari, khairi shari min Allahi Ta'ala, anajua, anafahamu hayo. Kwa hiyo anakuwa hahangaiki wala hapuputiki pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompa mitihani. Kwa hiyo hii ni miongoni katika alama za kufahamu kwamba huyu ni miongoni katika waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wema. Hiyo ni alama ya tatu. Alama ya nne, alhimayatu ilahia wal ismatu min alfitani. Mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anampa ulinzi, anakuwa na ulinzi wa Allah na kuhifadhiwa yeye dhidi ya fitna. Anakuwa na ulinzi wa Allah na kuhifadhiwa. Hiyo ni alama ya nne, anakuwa na ulinzi wa Allah na kuhifadhiwa dhidi ya fitna. Anaweza akafanyiwa fitna mbaya sana, zinaweza zikaripuka fitna nyingi sana dhidi yake mtu huyo, lakini wallahi ladhimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhifadhi na kumstiri na zile fitna. Ndio utakuta leo mtu anaweza akachafuliwa sana, mtu akachafuliwa, lakini haizidi haipungui. Baada ya mtu yule kudhalilika, ndio kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kumnyanyua. Anaweza akawa mtu wa kawaida sana, kila mnapozidi kumfanyia fitna, kila mnapozidi kutaka kumharibia, lakini ndio kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia milango mtu huyo. Ndio kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtandulia wigo mtu huyo. Hizi ni alama kwamba mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhifadhi, anamstiri, anamuhifadhi. Hii ni alama ya mja mwema. Haipati mtu hivi hivi, isipokuwa anaipata alama hizi, basi huyo ni miongoni katika waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii nayo ni alama ya nne katika zile alama sita ambazo leo tutakwenda kuzungumza za mtu ambaye anayependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama mtu huyo atakuwa ana dhambi. Kabla sijaendelea, alama ya tano Muislamu ambaye ni kubwa zaidi, alama ya tano ambayo ni kubwa zaidi, hebu nikukumbushe kitu kimoja Muislamu. Tunaendelea na harambee yetu ya kuchangia kamera kwa ajili ya kuendeshea shughuli zetu hapa YouTube. Tunafahamu kwamba tunaendesha darasa mbalimbali, tunarekodi hutuba za Ijumaa, tunarekodi hutuba mawaidha ya mashehe misikitini, lakini bado ubora wake haujawa katika hali nzuri. Wapo Waislamu wametusaidia mpaka kufikia hapa, na washukuru sana baadhi ya dada zangu mbalimbali, baadhi ya kaka zangu mbalimbali, wapo walionunulia laptop, wapo wamenunua hiki hiki, lakini bado uendeshaji wa shughuli yetu haujakawa vizuri zaidi kutokana na jinsi channel yetu inavyokuwa kubwa hivi sasa. Kwa hiyo tunahitaji kamera, na kamera ambayo tunahitaji ina gharama yake ni 1,800,000. Ni ya kawaida sana, wala si ile vile kabisa Waislamu. Na mpaka hivi ninavyozungumza bado imesalia 780,000, 780,000. Wallahi lazim jambo hili lingekuwa jambo la kimpira, mambo ya kidunia, hii 700,000 laitoa mtu mmoja tu shekhi, lakini kwa vile jambo la Mungu ndio maana kidogo imekuwa nzito. Niwaombe ndugu zangu Waislamu, una uwezo kuchangia 20,000, 10,000, 50,000, laki, Tulifanya hili jambo kwa ajili ya Allah, na kila anayetoa bahati nzuri huwa tunanukuu jina lake, tunaandika kiasi alichotoa, kwa sababu mwisho ile jambo hili ikamilika, tutakwenda kufanya dua maalum kwa ajili yao. Tutafanya dua maalum kwa ajili yao watu hawa. Jambo zito sana ambalo kwamba wanakwenda kulifanya. Na pindi tu mtu huyu akitoa hapo hapo, kwanza tunamfanyia dua, na baada ya kumalizika zoezi hili tutakuwa na dua yao maalum watu hawa. Namba ni hizo hapo unazoziona kwenye mkanda hapo. Ya kwanza hiyo ni Airtel 0788 90 51 51, na majina yanatoka Ali Athmani, Ali Athmani 0788 90 51 51. Na hii ya pili huku ni Tigo wa Mayasi 0773 11 00 01. Hizo ndo namba ambazo mtu anaweza akatuma sadaka yake kwa namba hiyo. Tuendelee na mada yetu Waislamu. Tumeishia katika alama ya nne ya mtu ambaye anayependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeishia katika alama ya nne. Alama ya tano, ijabati dua. Mtu huyu anakuwa ni mwenye kukubalika katika dua. Akiomba dua zake mara nyingi zinakubalika sana. Wallahi ladhimu, kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia shekhe, akinyosha mikono yake hivi kuomba dua, wallahi ladhimu dua yake huwa hairudi bure. Wapo watu kama hao shekhe. Kuna watu unaweza kuona kama tahira kama chizi, lakini wallahi ladhimu Mungu anakubali sana dua zao shekhe. Mimi bahati nzuri nitakuhadithini kisa kwa dakika mbili. Kuna darweshi mmoja kafariki hivi sasa, alikuwa kusini huko Mtwara, wilaya Masasi. Alikuwa akiitwa Kuswali Nareke maarufu, lakini jina lake ni Ali bin Musa. Yule shekhe, bahati nzuri nimepata bahati ya kutembea naye kama sehemu mbili tatu hivi kule kule Masasi, kwa sehemu nafanya mihadhara, na bahati nzuri kijana wake yule tunafahamiana, tukawa na yule mzee tunatembea naye baadhi ya maeneo. Ilifikia mahala kama mzee, bwana, mimi nina shida fulani, nataka unifanyie dua. Na kweli nilikuwa na jambo zito sana, siwezi kulisema kuliweka hadharani hapa. Yule mzee wallahi nakumbuka siku ilikuwa baada ya kuswali swala subhi, akanifanyia ile dua yule mzee, tena ya kawaida sana, ambayo kwamba mtu ukiambiwa unakataa kabisa shekhe. Wallahi baada ya kunifanyia ile dua yule mzee, haikupita hata siku mbili, ile jambo likawa Mungu amelirekebisha. Watu walikuwa wanamdharau yule mzee, wakimwona wengine wanaona kama vile kapungukiwa, kama vile sijui vipi, lakini wallahi yule mzee alikuwa na kubuli sana ya dua, sana ya dua, sana, wallahi ladhim. Wapo watu kama hao shekhe. Kwa hiyo hivi ni miongoni katika alama ambazo kwamba mtu huyu ni miongoni katika watu ambao wanaopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mmoja wapo yule mzee shekhe, namkumbuka sana na sitamsahau katika hilo jambo lilikuwa zito. Tulifanya muhadhara mmoja katika sehemu moja Masasi huko. Ukitoka Masasi mjini kama unakuja Ndanda, kuna sehemu moja ita maili 6. Tulianzia hapo maili 6, alafu tukaingia ndani, kuna vijiji fulani ndani tukaingia ingia huko. Shekhe, acha kabisa shekhe. Hiyo ni alama za miongoni mwa waja wema. Kwa hiyo moja hapo ni mtu kukubalika kwa dua. Na hapa nataka nikupeni siri Muislamu, ukitaka dua zako zikubalike, haya mambo yashike sana. Kwanza, jitahidi sana katika ibada, hususan jitahidi sana katika ibada za usiku, jambo la kwanza. Jambo la pili, jitahidi sana kuwa mtu wa dhikri, kumtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta adhkari mbalimbali, yani mtu akawa na dhikri sana mara kwa mara, kuzileta zile, wallahi unajikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo la pili. Alafu jambo la tatu, penda kuwa mtu wa kutoa sana sadaka. Penda kuwa mtu wa kutoa sana sadaka. Hili jambo la tatu. Jambo la nne Muislamu, jambo la nne Muislamu, ukiwa mtu mwenye kutoa sana sadaka, jambo la nne, penda sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penda sana kumswalia Mtume Muhammad. Ukiyashika haya manne, wallahi ladhim, na kuwapia utakuwa ni mwenye kukubalika sana katika dua, sana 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 katika dua sana. Hilo jambo la tatu. Kwa hiyo jambo la nne ni mtu ambaye mara nyingi akiomba dua basi dua zake zinakubalika, na hii ni alama ya nne. Ya tano, albisharati almubakirati ala tariqi ru'ya sadiqa. Mtu huyu mara nyingi anaota sana ndoto za kheri, na akiota ile ndoto yake ya kheri, mara nyingi kila anavyoiota basi ndoto ile inakuwa kweli. Kama akiliotea jambo, jambo lile mara nyingi inakuwa kweli. Ukimwona mtu kama huyo anaota sana ndoto za kheri, na zikimjia za kheri, mara nyingi zile kheri, ile jambo linakuwa kweli, basi hizi ni miongoni mwa alama za huyo kwa huyo ni mja mwema. Ndoto zimegawanyika katika makundi matatu. Ya kwanza ni bushra min Allah, ya kwanza ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo ni ru'ya saliha, ndoto nzuri.
Ukimwona mtu anaota sana hizi, basi hizi ni miongoni katika zile alama za huyu ni mtu mwema, anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi maana anapendwa na Allah na Mwenyezi Mungu naye anampenda, hata kama mtu huyu ana dhambi. Kwa hiyo inshallah tuelewe, tuishie hapa, tukutane kipindi kijacho na katika darasa nyingine lijalo la adhkar na dua pamoja na vipindi vyetu mbalimbali, lakini tusisahau kusubscribe na kuchangia sadaka katika zoezi letu la kuchangia kamera inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.